Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tukio la viongozi wa chama kuandika waraka kwenda kwa na retrieve katiba, usishangae. Tukio la viongozi wa chama kuandika waraka ulioandikwa na ndugu Abdulrahman Kinana na kusainiwa na ndugu Kinana na mzee Makamba
Ndio.
kwenda kwa mwenyekiti wa baraza la ushauri la wazee wa chama. Ukiniuliza mimi kama Hussein, sidhani kama Kinana kafanya kwa bahati mbaya. Kinana ni kiongozi ambaye mimi binafsi namheshimu.
Ndio.
Namheshimu kama katibu mkuu, namheshimu kama mmoja kati ya viongozi ambao tumekuwa na mahusiano ya karibu. Na kama ingetokea by coincidence mimi ningejua anafanya kitu hiki, ningemwambia asifanye with a genuine reason, kwa sababu kwanza ameandika it is unconstitutional, yani Kinana ka violate katiba ya chama,
Wapi?
kwa sababu ukisoma ibara aliyoinukuu ya 120 na 121 ibara ndogo ya kwanza ndiyo kainukuu, sawa, kwenye ile tamko la umma. Mimi siongelei barua ambayo mimi na wewe hatuijui, sisi tunajadili tamko lililoko kwa umma. Ibara ile inasema kutakuwa na baraza la ushauri la viongozi, baraza la ushauri la viongozi wakuu wastaafu wa baraza hilo litakuwa na wajumbe wafuatao. Moja, litakuwa na marais wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Litakuwa na marais wastaafu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Litakuwa na makamu mwenyekiti wa CCM wastaafu. Umenielewa? Baraza hilo majukumu yake baraza hilo litafanya vikao vyake kulingana na mahitaji kama inavyoamuliwa na baraza lenyewe. Lakini kazi ya baraza, kwa sababu unapoandikia mtu barua lazima uangalie mamlaka yake ya kisheria. Mimi nikiwa na complain namwandikia editor, mfano editor wa gazeti lako ndiye ana mamlaka ya kisheria ya kusimamia content inayoenda kwenye umma. Umeelewa? Siwezi kumwandikia circulation manager. Sawa? Kwa hiyo yeye kamwandikia barua katibu huyu mtendaji. Kazi ya baraza hilo zitakuwa ni kutoa ushauri kwa Chama cha Mapinduzi na serikali zinazoongozwa na CCM kwa namna ambayo baraza lenyewe litaona kuwa inafaa. Yaani baraza ndio litatoa ushauri, isipokuwa kwa madhumuni ya kutoa ushauri katika jambo mahususi. Wajumbe wa baraza hilo wanaweza pia kualikwa ama wote kwa pamoja au kwa mwakilishi wao kuhudhuria vikao vya chama ngazi za taifa pale ambapo busara zao zinahitajika, hususan katika masuala muhimu na nyeti. Yani hawa wataalikwa. Umeelewa? Kwa sababu function yao ni ushauri na ushauri huombwa. Umeelewa? Lakini kwa hiyo Kinana na wenzake wameandika waraka, wameandika barua kwenda kwenye baraza. Jambo nyingine ambayo ni grave mistake kafanya, alichokiandika kwenda kwenye baraza kaamua kukifanya cha public. Yeye amekuwa katibu mkuu wa chama hiki, anajua norms na culture za chama hiki. Umeelewa? Lakini la tatu, soma content ya ile barua.
Anamlalamikia mtu anaitwa Cyprian Musiba ambaye hata mimi binafsi ni miongoni mwa waathirika wa maneno ya Musiba. Sawa? Umenielewa? Lakini na wala I'm not justifying anachokifanya Cyprian, sihalalishi. Lakini vile vile hatuwezi kuhalalisha makosa ya Musiba kwa kufanya makosa mengine. Umenielewa? Kinana anajua taratibu za chama hiki. Kinana anajua katiba ya chama hiki. Anajua majukumu yaliyoko chini ya baraza la ushauri la chama. Umenielewa? Na anapoiandikia baraza la ushauri la chama anataka nini? Kwamba serikali iitwe kwenye baraza, sijui umenielewa, ama rais aitwe. Ukisoma ile barua ambayo mimi nimeianalyze ina keywords 22. Yaani maneno ya msingi yanayomaanisha ile document ya peji 3 ambayo tumepewa sisi kwenye umma, sijui barua iliyoenda kwa Mzee Msekwa. Ile document ina keywords 22. Umeelewa? Na nitakusomea some of the keywords zilizoko kwenye ile barua ambayo ni vizuri sisi kama Watanzania na hasa wana CCM, umeelewa, tukalitazama tu ili jambo kwa upana wake. Mfano kwenye ile barua linasema tumetafakari, na maana Kinana na wenzake, sawa? Lakini baada ya wao kutafakari wamegundua yale anayoyasema Musiba sio ya kwake, anatumwa. Musiba ni kipaza sauti. These are the keywords. Umeelewa? Lakini wanaomtuma Musiba ni kina nani? Ni watu wenye nguvu. Sawa? Na nyuma ya hawa watu wenye nguvu wamepewa kinga na mtu mwenye nguvu. Umeelewa? Sio maneno yangu mimi, natoa kwenye waraka wao. Sawa? Lakini kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu hawa watu wanaomtuma Musiba ambao wamepewa kinga, sawa, na mtu mwenye nguvu ambaye hawezi kuhojiwa na taasisi wala chombo chochote, sawa, kwa sababu ya hofu ya uchaguzi wa 2020. Sawa? Na anayoyafanya Musiba malengo yake ni ya kisiasa. Sijui umenielewa, lakini these are the key issues zilizomo kwenye ile document. Lakini kwa nini wanafanya hivyo? Ili kuwafunga midomo na kuwatia hofu wa viongozi wastaafu ambaye yeye ameshauriana nao. Sawa? These are the key words ambao unatakiwa ujiulize mtu yaliyotumika kwenye ile statement. Yeye Kinana na hao viongozi wastaafu wameshauriana, ambacho mimi na wewe na wana CCM na Watanzania hatujui. Sawa? Alafu swali jingine ujiulize, kwa nini waraka wa Kinana umetoka leo ambapo tumebaki na few months kuingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa? Tumebaki na almost one year kuingia kwenye general election. Umeelewa? Lakini ukianalyze maoni yangu, everything alichokifanya Kinana ni cha mkakati. Sawa? Na mkakati ambao una malengo machache tu. Moja. Lengo la kwanza ni kumuondolea uhalali Rais Magufuli. Wanayemtuhumu kwenye ule waraka ni Rais Magufuli. Umeelewa? Lakini
Kwa sababu ya hayo maneno unayosema, hizo keywords unazosema.
wanayoyatumia, yes, hizi keywords ukizianalyze, kwa sababu wao hawamtafuti Musiba.
Yeah.
Sawa?
Lakini labda nikukatishe. Musiba amelalamikiwa sana Kinana tu na watu wengi, especially hata wewe umesema ni mwathirika, eh?
Yes, yes. Na nimesema mimi opinion yangu.
Unadhani kwa nini Musiba hakamatwi, hawajibishwi, hafanyi chochote?
Naomba nikuulize swali sasa. Wewe umekuwepo Tanzania wakati Kinana katibu mkuu, sawa?
Ndio.
Press conference ngapi zilikuwa zinafanywa zingine kutokea Lumumba zikimtukana Lowassa? Waliwahi kukamatwa waliokuwa wanafanya hizo press conference wakimuita mwizi, wakiita mafisadi, wakiita majambazi? Wamewahi kukamatwa?
Sina uhakika.
Hakuna.
Sijaona.
Ndio ukweli, tuwe tu wa kweli hapa, tuna discuss facts. Sawa? He was a secretary general of this party. Sawa? Hii anayolalamikia leo, yeye ni mmoja kati ya watu walio cultivate hiyo culture.
Kwa hiyo sasa unataka kusema Chama cha Mapinduzi kina culture ya kucultivate
Nimesema hivi, he has to come out kabla ya kulalamika, asimame hadharani aombe radhi. Amekuwa sehemu ya huo utamaduni. Umeelewa? Lakini la pili, vitu ambavyo lazima tujiulize tu, these are key questions. Mimi nimeamua kuifanyia, nimefanya thorough analysis ya kuhusu Waraka wao. Najiuliza maswali, kwa nini Kinana baada ya kumwandikia Msekwa kaisambaza hadharani?
Msekwa akasema kawaambia wajibu mapigo.
Wamejibu mapigo kwa hadharani, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini kwenye mapigo hawajibu hoja za nani, za Musiba. Umeelewa? Wanamtuhumu mtu ambaye ukisoma ile wanamnyoshea kidole Rais Magufuli. That's a fact. Hamna, yani tusidanganyane hapo. Umeelewa? Na you can see from the calculations. Unaona kutokana na mahesabu yao.
Ndio.
Na mimi ukiniuliza kwa nini kafanya Kinana, sio kwa maslahi ya CCM. Kwa sababu kama anazungumzia umoja mule kwenye barua akasema kwamba matendo ya Musiba yanasababisha kutokuwepo kwa umoja na mshikamano. Si ndio? Si ndio amesema hivyo? Yeye hatua hii aliyochukua ya kuandika barua na kuiweka hadharani, haoni kwamba kaigawa CCM zaidi kuliko anavyogawa Musiba?
Atakuwa anaigawa, lakini nirudi pale pale.
Ngoja nimalizie, naomba nimalizie tu.
Samahani kabla. Haya, sawa, ndio.
Umeelewa? Kwamba nimalizie tu kwamba mfano Kinana anauliza maswali kwenye waraka wake. Musiba anatumwa na nani? Anauliza anakingiwa kifua na nani? Anatumika kwa malengo gani? Kwenye ile ukisoma peji ya pili ya waraka wa Kinana, paragrafu ya mwisho anasema hayo mambo. Nini hatima ya huu mkakati? Halafu Kinana anatoa majibu ya hayo maswali manne kwenye huo huo waraka. Anasema anatumiwa na watu wenye uwezo wa kumlinda na kumkingia kifua bila kuhojiwa na taasisi wala mtu yeyote. Wana mamlaka na baraka na kinga wamepewa, sawa, ili kutekeleza majukumu maalum. Sawa, kasema humo, kajibu. Yani ametengeneza maswali yake manne na anayatengenezea majibu. Sawa, anatumika kuwanyamazisha na kuwatia hofu viongozi wastaafu. Sawa, viongozi wastaafu wa nchi wana hofu gani? Yaani kuwanyamazisha na kuwatia hofu viongozi wastaafu. Wana platform ya baraza la ushauri viongozi wastaafu ndani ya chama chetu. Sawa, wana access ya kumuona mwenyekiti wa chama anytime they want. Sawa, na tumekuwa tukiona kwenye TV kina Mzee Mwinyi wanaenda Ikulu, wanakaa na Rais Magufuli. Tunaona kwenye TV Mzee Mkapa wanaenda kukaa Ikulu, wanaongea na Rais Magufuli. Yeye mwenyewe kabla hajaondoka ukatibu mkuu several time. Sawa, hata siku anastaafu siku mbili kabla alikuwa pale, na naamini hata leo akimwomba Rais Magufuli hawezi kukosa access ya kumuona. Sijui umeelewa? Why hizi grievances walizonazo wao viongozi hao wastaafu wanaoshauriana huko ambako sisi ambao sio wastaafu hatujui. Umeelewa? Why wameshindwa kuzipeleka kwenye channel na utamaduni wa chama hiki? Kwa hiyo mimi ukiniuliza nitakwambia tu kwamba hatua aliyochukua Kinana ni hatua ya hovyo zaidi kuliko hatua mambo anayofanya Musiba. Kwanza, hatua yake inakigawa chama chetu. Mbili, ana nia na madhumuni yake ni kuitengenezea, kumuondolea Rais Magufuli legitimacy na uhalali. Umeelewa? Lakini tatu ni kukigawa chama hiki towards election. Na mimi nataka niseme sasa hivi kwamba hatuwezi kuruhusu Magufuli za mwenyekiti. Sawa? Magufuli za wa presidential candidate. Yaani hii narudia, ni mgombea wetu wa urais mwaka 2020.
2020.
Sawa? Come sun, come rain. Ni mgombea wetu wa urais mwaka 2020. Hatuwezi kuruhusu hatua yoyote ambayo inadhoofisha umoja na mshikamano wa chama hiki. Na hii hatua ya Kinana na wenzake ni hatua inayokihatarisha chama hiki, na si kwa maslahi ya chama, ni kwa maslahi yake binafsi. Umeelewa? Kwa maslahi yake binafsi, kwamba hapa anafanya hivi kwa maslahi yake binafsi anayoyajua yeye na wenzake wanaoshauriana. Ukiisoma ile barua it is clear, yani ule waraka unamnyoshea kidole Rais Magufuli. Na we cannot allow that.
Okay. Kwa hiyo kumbe pengine hata nani katibu wa hiyo kamati Msekwa asingewaruhusu walitoe hadharani wale kwenda wakajadili. Pengine naye amekosea aliposema wajibu mapigo.
Siwezi kumsemea, msome Msekwa vizuri. Ile document inayocirculate kama ni ya Msekwa, isome vizuri. Amesema kwanza yeye hana locus ya kisheria, ya kikatiba ya kulisimamia hilo jambo alilolipeleka kwake. Kasema, kwa hiyo amelirudisha kwenye chama.
Na mimi siamini kwamba Kinana alifanya makosa. Umenielewa? Kinana hajafanya makosa kwenye hili. Huu ni mkakati. Ukiniambia mimi. Yaani bila kuwa na second thought, huu ni mkakati wenye malengo ya kisiasa. Umenielewa? Yaani bila kutafakari mara mbili. Huu ni mkakati wenye malengo ya kisiasa. Umenielewa? Na wala Kinana hajafanya bahati mbaya kuandika ile barua, kwa sababu angeipeleka ile barua kimya kimya kwa mzee Msekwa, ingeishia kule na wangejibizana kwenye vikao. Umenielewa? Lakini ambapo hata yeye anaweza kuhudhuria kwa sababu yeye ni kiongozi mstaafu, pamoja kwa katiba haijasema makatibu wakuu. Umenielewa? Lakini hata yeye ni kiongozi mstaafu ambaye ana access ya ku reach out kwa mtu yoyote.
Subscribe.